Mkoa wa Mjini Magharibi ni miongoni mwa mikoa mitano ya Zanzibar, ukiwa na wilaya tatu na manispaa tatu zilizopa hadhi ya kuwa jiji la Zanzibar. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012, mkoa una jumla ya wakazi 593,678, sawa na asilimia 46 ya wakazi wote wa Zanzibar, idadi ambayo ni kubwa ikilinganishwa na mikoa mingine ya Zanzibar. Kasi kubwa ya ongezeko la idadi ya watu isiyoendana na rasilimali zilizopo imepelekea kuwepo kwa changamoto mbalimbali za kiuchumi na kijamii, licha ya jitihada mbalimbali zinazochukuliwa na serikali katika kuimarisha miundombinu na miradi mingine ya kijamii. Kikao cha Kamati ya Maendeleo ya Mkoa wa Mjini Magharibi, ambacho miongoni mwa wajumbe wake ni waheshimiwa wabunge na wawakilishi wa mkoa huo, ni muhimu katika kujadili mafanikio na changamoto za sekta mbalimbali kwa lengo la kuunga mkono juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar za kuwaletea maendeleo wananchi. Tarehe 15 Februari 2019, kikao cha Kamati ya Maendeleo ya Mkoa Mjini Magharibi kilifanyika katika ukumbi wa Sheikh Idrisa Abdul Wakil chini ya mwenyekiti wake mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi Mheshimiwa Hassan Khatib Hassan. Katika kikao hicho, taarifa za sekta mbalimbali ziliwasilishwa na wajumbe walipata fursa ya kujadili, kushauri na hatimaye kufikia maazimio yatakayosaidia kuimarisha sekta hizo na kuongeza kasi ya maendeleo. Akiwasilisha taarifa ya maendeleo ya mkoa huo katika kipindi cha mwaka 2019-2020, Katibu Tawala ndugu Saleh Mohamed Juma amesema mbali na hatua kubwa za maendeleo yaliyopatikana katika mkoa huo, sambamba na kuimarika kwa hali ya amani na utulivu inayopelekea wananchi kuendelea na harakati zao za kijamii, lakini bado kuna changamoto zinazohitaji nguvu za pamoja katika kuzipatia ufumbuzi endelevu kwa maslahi ya taifa.
Kwa ujumla, hali ya usalama katika mkoa kwa kipindi cha 19-20 imeendelea kuwa ya kuridhisha. Wananchi wameendelea kutekeleza majukumu yao kwa amani, lakini hili linatokana na kamati za usalama za mikoa na wilaya kutekeleza vyema majukumu yao ya kuimarisha ulinzi kwa kufanya ziara, doria na operation ili kudhibiti viashiria vya uhalifu na kufuatilia malalamiko yenye mnasaba na usalama, hasa katika vipindi vya sikukuu na sherehe za kitaifa. Aidha, vikundi vya ulinzi shirikishi katika mkoa vimeendelea kuimarishwa ili kuongeza nguvu dhidi ya vitendo vya uhalifu.
Baadhi ya mafanikio yaliyopatikana ni kuimarika kwa sekta ya utalii, ambapo watalii 520,809 wameingia Zanzibar, kiwango ambacho kimevuka lengo la utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2015-2020. Miradi mingine ni mradi wa programu za maendeleo, mradi wa ujenzi wa mitaro ya maji ya mvua, mradi wa uwekaji wa taa za barabarani unaendelea katika jiji la Zanzibar, na mradi wa kuimarisha uzalishaji wa mpunga katika maeneo ya mabonde ya Bumbusudi, Kianga, Mtwango na Kibonde Mzungu, ambapo jumla ya hekta 310 za umwagiliaji maji zimelimwa kupitia mradi huo. Amezitaja baadhi ya changamoto kuwa ni migogoro ya ardhi, uchafuzi wa mazingira, matukio ya uzalishaji, ajali za barabarani, miundombinu ya barabara, ujenzi holela, uchimbaji wa mchanga na maeneo ya maegesho ya magari. Akiwasilisha taarifa ya sekta ya maji, mkurugenzi rasilimali maji kutoka Mamlaka ya Maji Zanzibar ZAWA, ndugu Maulid Hassan Hamis amesema mradi wa maji safi na usafi wa mazingira uliokamilika mwishoni mwa mwezi Januari mwaka huu uliohusisha uchimbaji wa visima 6, Ukarabati wa visima 23 sambamba na ulazaji wa mabomba mapya umesaidia kwa kiasi kikubwa kuondoshea kero wananchi, hususan maeneo ya Mji Mkongwe na ng'ambo ya asili.
Mradi wa kuimarisha miundombinu ya maji ya mkoa Mjini Magharibi ambao huu utakuwa unatekelezwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na vile vile na serikali au shirika la maendeleo la Japani JICA. Mradi huu bado upo kwenye hatua za awali ambazo ni hatua za kubadilishana taarifa na unategemewa muda mchache baadaye kusainiwa. Mradi huu utakuwa na thamani ya USD bilioni 100 ambayo ni kutoka serikali ya Japani na vile vile ni serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Aidha vile vile tukiendelea, mwenyekiti, tuna mradi mwingine ambao ni wa huishaji wa uimarishaji wa mfumo wa maji na usambazaji wa maji Zanzibar ambao unafadhiliwa na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Exim Bank ya India ambao una jumla ya thamani ya dola milioni 92.18.
Kwa upande wa miundombinu ya barabara, taarifa ya sekta hiyo iliyowasilishwa na Naibu Katibu Mkuu ndugu Shomari Omar Shomari ameeleza kuwa barabara zenye urefu wa kilomita 20.2 zimejengwa kwa kiwango cha lami katika maeneo mbalimbali, likiwemo daraja la Kibonde Mzungu lililopewa jina la Dr. Ali Mohamed Shein, ambapo barabara za Fuoni Kombeni, Fuoni Tunguu na Mambosasa Mwera zinaendelea na ujenzi.
Tumeweza kujenga barabara eneo la barabara kutoka Mazizini hadi Mbweni baada ya kuweza kupitisha mtaro huo uliotaja Kiembe Samaki kwenda Mazizini. Barabara ile ilibidi tuiathiri, lakini tumejenga na imekuwa katika kiwango kizuri zaidi na kuweza kupata maombi mbalimbali ya kwa tuimalizie barabara ile mpaka mwisho, na maombi hayo tumeyazingatia. Kazi nyingine zilizofanyika ni matengenezo ya kawaida, haya matengenezo ya kuziba mashimo, tunaita matengenezo ya kuziba viraka kwa barabara mbalimbali. Kama tunavyofahamu kwamba katika kipindi hichi tumeendelea kupata mvua kubwa na mvua inayoendelea kwa muda mrefu. Tangu tuanza mvua ya vuli imeendelea na itaambatana na mvua za masika, na tunajua kwamba adui mkubwa barabara ni maji. Kwa hiyo kuwepo kwa mvua zile kunasababisha barabara nyingi kuwa na mashimo. Kwa hiyo tumeweza kuziba mashimo hayo baada ya kupata nafasi ya kupungua hii mvua kwa siku mbili tatu. Nadhani washiriki ni wakazi wa Mjini Magharibi wanashuhudia hivyo. Maeneo ambayo tumeyafanyia kazi ambayo yaliharibika sana ni mfano eneo la Kwaboko, Sogea, Magomeni, Mwanakwerekwe. Pia Mwanakwerekwe tunaendelea katika kipande cha kuendea soko la Mwanakwerekwe, eneo la Mpendae, Jang'ombe, Mombasa maarufu karibu na skuli ya Glorious na maeneo mbalimbali tumeweza kuyafanyia matengenezo.
Akiwasilisha taarifa ya mpango wa kuziendeleza nyumba za maendeleo Michenzani, Kilimani na Kikwajuni, Kaimu Mkuu Huduma za Uhandisi na Ujenzi ndugu Juma Saleh Juma amesema shirika limekuwa likilifanyia matengenezo kulingana na mahitaji ya wateja na kwamba changamoto iliyopo ni baadhi ya wakazi wa nyumba hizo kuweka matangi ya maji, vifusi na bustani katika maeneo ya varanda na kusababisha uharibifu.
Changamoto zilizokuwepo katika nyumba za maendeleo kwa wakazi ni kuweka matangi ya maji sehemu za varanda za juu zile ambazo varanda zile hazikusanifiwa kwa ajili ya kuwekwa matenki au kuwekwa mizigo mizito na vifusi. Badala yake watu wanaweka matenki, jambo ambalo linapelekea dari za nyumba hizo kuporomoka na kusababisha maafa kwa wakazi na kupita njia. Kufanya matengenezo bila ruhusa. Wananchi wanafanya matengenezo bila ruhusa katika nyumba za maendeleo, ambapo baadhi ya kazi hudiriki kukata hata kuta za nyumba ambazo ndizo mihimili ya nyumba. Jambo hili ni hatari na linaweza kuleta maafa na kuporomoka, kusababisha maafa kwa wakazi pamoja na wapita njia.
Mpango wa kunusuru kaya maskini kupitia mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF awamu ya tatu umetekelezwa ambapo jumla ya shilingi milioni 281,372,000 zimelipwa kwa walengwa 7415 wa shehia 54 zilizomo katika mpango huo, mkoa wa Mjini Magharibi. Mratibu wa TASAF Zanzibar Bi Saida Saleh Adam anaelezea zaidi.
Katika utekelezaji wa miradi ya TASAF awamu ya tatu kuna vipengele vikuu vinne. Miongoni mwa vipengele hivyo ni kipengele cha uhaulishaji fedha. Kipengele hichi cha uhaulishaji fedha, haya ni malipo ambayo wanapewa walengwa wa mpango wa kunusuru kaya maskini kila baada ya miezi miwili. Na katika uhaulishaji fedha huu, fedha ambazo zinatolewa zipo za aina mbili. Kuna ruzuku ya msingi ambayo hii inapatikana kwa kaya zote za mpango wa kunusuru maskini, na kuna ruzuku ya masharti. Katika ruzuku ya msingi, hii ni ruzuku ambayo haina masharti ya elimu wala afya. Hii tutasema ni ile kaya ambayo inaishi watu ambao hawahudhurii kliniki wala skuli. Kwa hiyo hawa hupata kima cha shilingi 20,000. Lakini kuna kaya nyingine ambayo wanalipwa kwa njia ya masharti. Wale ni wale ambao wanokamilisha masharti ya elimu pamoja na afya, na kaya hii wastani inapata shilingi 72,000 kila baada ya miezi miwili. Jumla ya shilingi bilioni 29 milioni 332 kwa kaya zote za Zanzibar zimelipwa. Kati ya hizo bilioni 6 milioni 888 laki 135 zimelipwa kwa walengwa 8,615 kwa mkoa wa Mjini Magharibi, ambapo ni sawa na asilimia 23 ya fedha zote zilizolipwa Zanzibar kupitia kipengele hiki.
Katika utekelezaji wa miradi ya mfuko wa maendeleo ya jimbo kwa majimbo ya mkoa wa Mjini Magharibi, idara imeratibu na kusimamia utoaji wa fedha kwa majimbo yote 22 ya mkoa wa Mjini Magharibi, ambapo kila jimbo limepatiwa shilingi milioni 20 kwa kila awamu, fedha ambazo zimetumika katika miradi ya kijamii. Elimu katika ngazi ya maandalizi na msingi ni miongoni mwa sekta zilizogatuliwa na kwa sasa zinasimamiwa na mabaraza ya manispaa, ambapo kwa mkoa wa Mjini Magharibi imepata mafanikio kwa kuimarisha miundombinu ikiwemo ujenzi wa skuli za kisasa na kuongezeka viwango vya ufaulu wa wanafunzi. Afisa elimu mkoa wa Mjini Magharibi ndugu Mohamed Abdallah Mohamed anaelezea zaidi.
Kwa upande wa darasa la 12, yani kwa upande wa kidato cha 4 kwa mwaka 2019 watahiniwa 13,249 walisajiliwa kufanya mitihani ya darasa la 12 kwa mwaka huo. Uchanganuzi wa matokeo ya mitihani hiyo inaonekana vizuri katika jadwali hapo chini. Katika jadwali hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, utagundua kwamba kuna ulinganifu wa matokeo kwa mwaka 2018 na mwaka 2019 katika mkoa wetu. Katika mwaka 2018 wanafunzi waliosajiliwa walikuwa ni 8530. Kati ya hao wanafunzi 145 walipata daraja la kwanza, wanafunzi 620 walipata daraja la pili, wanafunzi 1325 walipata daraja la tatu na wanafunzi 4420 walipata daraja la nne. Ukijumlisha kutoka daraja la kwanza mpaka daraja la nne, ufaulu wetu kwa mwaka huu 2018 ulikuwa ni sasa na asilimia 76.36.
Mradi wa huduma za jamii mijini ZUSPO unaendelea kutekelezwa katika maeneo ya manispaa ya mji wa Zanzibar kwa ujenzi wa misingi ya maji ya mvua, ujenzi wa jaa la kisasa eneo la Kibene na uwekaji wa taa za barabarani.
Akiwasilisha taarifa ya utekelezaji kwa kipindi cha miezi 6 Julai hadi Disemba 2019, Mkurugenzi wa Baraza la Manispaa ya Mjini ndugu Saidi Juma Ahmada amesema katika jitihada za kuimarisha usafi wa mazingira, jumla ya tani 12,355 za taka zimezolewa sawa na asilimia 83 kati ya tani 14,760 zilizokadiriwa kuzalishwa katika maeneo mbalimbali ya mjini, na kwamba baraza linaendelea na mikakati ya kuimarisha usafi wa mji.
Baraza la Manispaa Mjini lilikadiria kukusanya jumla shilingi bilioni 2,600,775,750 kutokana na vyanzo vya ndani vya makusanyo. Vyanzo hivyo ni pamoja na leseni za biashara, masoko, maegesho ya gari, ada za usafi, mabango na matangazo pamoja na mapato mengine. Hadi kufikia Disemba 31, 2019, baraza limefanikiwa kukusanya jumla shilingi bilioni 1,949,968,619, ikiwa ni mapato sawa na asilimia 97 kwa lengo tulojipangia.
Kwa upande wa mkurugenzi wa Baraza la Manispaa ya Magharibi B ndugu Ali Abdallah Natepe amesema baraza limejipanga kutekeleza vipaumbele vyake katika masuala ya usafi na upendezeshaji wa mji, kusimamia miradi ya maendeleo ya jamii, kusimamia upatikanaji wa elimu bora ya maandalizi na msingi, huduma za kinga ya mama na mtoto, elimu ya afya, kuanzisha na kuendeleza miradi ya maendeleo kupitia vyanzo vya uwekezaji. Naye mkurugenzi wa Baraza la Manispaa ya Magharibi A ndugu Amur Ali Musa anaelezea zaidi kuhusu manispaa yake.
Kuna mpango makini madhubuti wa kujenga soko la kwa nyanya pamoja na stendi za magari na apartment yenye thamani ya shilingi bilioni 23 kutoka World Bank. Mpango sasa hivi umeshafikia kwenye asilimia 60 ya mafanikio. Inshallah tukijaliwa, tutakuwa na soko kubwa la kisasa na zuri linalopendeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati za mashauriano ya sheria, baraza limekamilisha ujenzi wa darasa. Kuna madarasa ambayo tumejenga katika skuli za Kibweni na Sharifu Musa, usambazaji wa maji safi na salama katika shehia za Kijichi, Bububu, Welezo na kadhalika, Chiwini, kuweka kifusi sehemu za Mtopepo. Vifusi vyenyewe tunaweka vile, hatuweki kwamba moja kwa moja kifusi kwa sababu hali yetu ya kifedha si nzuri sana ukilinganisha na wenzetu kimapato, lakini kuna vifaa vya kuwezekea skuli za Tutu, skuli kama za Mchikichini na kadhalika tumefanya.
Baadaye wajumbe wa kikao hicho walipata fursa ya kuchangia taarifa hizo na kushauri watendaji wa ofisi ya mkoa kuwa na mikakati mizuri ya kisekta sambamba na kusimamia na kufuatilia kwa karibu miradi ya maendeleo ili kuhakikisha inajengwa katika viwango vyenye ubora na kuleta tija kwa wananchi. Changamoto kubwa iliyoibua mjadala katika kikao hicho ni tatizo la taka katika maeneo ya jiji la Zanzibar, ambapo wajumbe walishauri baraza la manispaa kuzishirikisha kampuni binafsi katika kuzizoa taka sambamba na kuweka utaratibu kwa wananchi kufanya usafi wa mazingira kila mwisho wa mwezi ili kumaliza tatizo hilo na kuleta haiba ya jiji.
Mji Mkongwe ndio kitovu chako, ndio uso wako kwa utalii, na kwa sababu ndio kwa sasa sehemu kubwa ya serikali bado iko kule, na kwa sasa katika eneo ambalo linakuzalishia pesa sana katika mkoa wako au serikalini mapato bado ni Mji Mkongwe, kama ilivyo Ilala kwa Tanzania nzima. Kwa hivyo lazima upatunze pale ili pawe pazuri. Kuna matatizo mengi. Sisi wakazi wa Mji Mkongwe hatupendi kwa mfano kuona pipe za maji nyeusi zimezunguka majumba yetu yote. Hapajafanywa bado mradi wa maana wa maji kwa Mji Mkongwe.
Wa maana, labda huu utakaokuja sijui kama utafika mpaka kule, lakini bado Mji Mkongwe tunategemea maji ya kisima, maji ya pipe. Kila mtu anaponia maji ya pipe. Kwa hivyo hilo la kwanza linabidi lifanywe na mkoa.
Kuhusu upatikanaji wa maji safi na salama, wajumbe wameishauri Mamlaka ya Maji Zanzibar ZAWA kutafuta ufumbuzi katika maeneo ambayo bado yana upungufu wa maji ili kuwaondoshea kero wananchi.
Maji, nimemsikia pale mtaalamu wa maji kazungumzia. Sisi tuna visima 6 vya Ras El Hema, hakuna hata kimoja ambacho hata viliotengenezwa na vilivyopangwa kufanyiwa matengenezo hamna. Lakini sisi tulikuwa tuna matangi mawili ya maji ambayo yako kama haya matangi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, yote yameanguka chini, haya hayafanyi kazi. Kwa hivyo matatizo ya maji kwa jimbo la Mfenesini ni makubwa sana. Matarajio yetu yote yamehamia katika mradi wa Exim Bank ya India ambao hatujui lini utaanza. Kwa hivyo tuko tunatarajia kwamba watu wa mamlaka ya maji wangalitufikiria na sisi kidogo alau kupunguza lile kero la maji kama ambavyo wamefikiria majimbo mengine. Visima 9 ambavyo vinazungumzwa vya Bumbwisudi viko kwenye jimbo la Mfenesini, lakini yote maji yake yanakuja Mji Mkongwe. Watu wa Bumbwisudi walau basi vile 9 wangalichukua, lakini kikalijengwa kingine kimoja kwa kusema hichi cha wenyewe watu walau maeneo ya Bumbwisudi, Kitundu, Mwachalale wakapata maji kupitia mfuko wa serikali.
Pamoja na mambo mengine, wajumbe hao pia walishauri kuzifanyia matengenezo barabara zote za mkoa wa Mjini Magharibi zikiwemo barabara za ndani ili kupunguza msongamano na kuwarahisishia wananchi katika harakati zao za kijamii na kiuchumi. Akizungumza katika kikao hicho, mstahiki meya wa jiji la Zanzibar Saleh Juma Kinana ametoa wito kwa taasisi zote za serikali kuwajibika kisheria katika kusimamia maendeleo ya jiji la Zanzibar.
Tunataka tuone kila taasisi kwa nafasi yao, mkuu wa taasisi hiyo, ikiwa waziri, ikiwa mkurugenzi, kila mtu kwa nafasi yake atafute namna bora ya kwenda kuandaa mazingira mazuri katika taasisi yake, ili hakikishe tunashirikiana na manispaa zote na jiji letu liweze kuwa safi ndani ya mji wetu.
Akifunga kikao hicho, mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Hassan Hatibu Hassan amesema michango iliyotolewa na wajumbe hao ni muhimu na itafanyia kazi ili kufikia malengo yaliyowekwa na serikali.
Naomba hili mlizingatie sana, wakurugenzi wa manispaa, mrudi mkaifanyie hiyo kazi, muitafute hiyo miradi, na itapunguza hoja kwenye vikao vyetu na hata baraza la wawakilishi itapunguza hoja. Kumbe kuna miradi hapa, kuna taasisi za wenzetu wanaweza kutusaidia. Kuna taasisi za kifedha hapa tumeshinda safari kuzialika ili zione namna kama kutuunga mkono, lakini kuna njia nyingine ambazo bado nazo hatujazikaribisha. Sasa hivi kuna wenzetu wanakuja hawa manispaa siti nyingine. Tuna pepa sisi tulitoka hivi karibuni kwenda China, tunataka kuipresent. Tunapoipresent hiyo pepa tuone vipi tutaunganisha, lakini tunataka tuone miradi gani ambayo imetoka na wananchi. Hatujaisema bado, tuna miradi yetu mikubwa wenyewe, lakini kwa wananchi. Kwa hivyo naomba hili turudi tukaitizame wananchi wameibua nini, na sisi tutaisaidia, na ipi tutaipeleka kwenye sekta.
Ni dhahiri kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Dr. Ali Mohamed Shein imefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuwaletea maendeleo wananchi wake kama ilani ya CCM ya mwaka 2015-2020 inavyoeleza. Hivyo, mashirikiano ya pamoja kati ya wananchi na serikali ni muhimu sana ili kuiwezesha serikali kufikia malengo yake ya kuwaletea maendeleo wananchi na taifa.